Asubuhi. Nianze moja kwa moja na gazeti la Raia Mwema, ukurasa wake wa mbele. Edward Lowassa Ukawa wa kwama, adaiwa kumtaka Zitto awe waziri mkuu wake. Chadema yagawanyika kwenye hilo. Dr. Slaa adaiwa kutishia kurejea CCM, lakini CUF bara wagomea mpango. Wabunge wa Lowassa CCM kuama mwishoni, ni kwa mtindo wa swali, na kuna nukuu mbalimbali hapa ikionyesha, kuna nukuu kutoka hali inayosema hali ilivyo CUF. Sasa sisi tunasema kama Lowassa atahamia Chadema, sisi tutoke Ukawa na twende kuungana na chama kama ACT Wazalendo kama hakitaingia kwenye huo mkumbo wa Lowassa. Ni kauli kutoka CUF. Lakini ACT Wazalendo wanasema tangu Lowassa akatwe kwenye urais CCM sijawahi kuzungumza naye wala kukutana naye, hivyo sijui hizo habari za ACT kuingizwa kwenye Ukawa zinatoka wapi. Kilichowafika Bilal Pinda Jaji Ramadhani Sitta ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Kama akiwa rais nani atamfunga gavana Magufuli? Ni habari hiyo pia ambayo ipo ukurasa wa 15. Nikielekea kurasa za ndani kusoma zile ambazo tumeziona ukurasa wa mbele, ukurasa wa pili, Lowassa Ukawa ngoma nzito. Waziri Mkuu aliyejiuzulu Edward Lowassa yuko mbioni kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ingawa sasa kinachosubiriwa ni kukamilika kwa masuala yanayoelezwa kuwa ya kiufundi kabla ya kutangazwa kwa jambo hilo. Raia Mwema linafahamu kwamba kuna masuala makubwa matatu yaliyosababisha hadi sasa isiwe imetangazwa kuwa Lowassa amejiunga na chama hicho kinara miongoni mwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Nikiachana taarifa hiyo ukurasa wa pili, habari nyingine ukurasa wa 3, kilichowafika Bilal Pinda Jaji Ramadhani Sitta kimeandikwa hapa. Sababu za kukatwa kwa viongozi waandamizi na watu mashuhuri kwenye mchakato wa kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM zimefahamika. Kwenye mchakato huo ambao wanachama 42 walijitokeza, viongozi wa juu kama Waziri Mkuu Mizengo Pinda na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Khalid Bilal hawakuweza kuingia hata kwenye tano bora. Imeeleza sababu kuu tatu ambazo zilitumika kuwaingua baadhi ya viongozi mashuhuri na wakuu kwenye serikali zimeandikwa hapa, ikiwepo umri, lakini kuna swala la makundi, vile vile idadi ya wagombea. Ni gazeti la Raia Mwema ukurasa wa 4, mjukuu wa Nyerere ajitosa ubunge Mara, lakini ukurasa wa 5, mwacheni Lowassa asimtie uchungu zaidi. Ni makala kwa mtindo wa makala, taarifa hiyo imeandikwa. Nikienda moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mbele, panga la urais CCM kugeukia wabunge, Mangula asema kanuni zile zile kutumika, awaonya wanaomwaga fedha wahujumu. Lembeli kugombea ubunge Chadema ni taarifa pia ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Magufuli azima ndoto za Ukawa, azoa wanachama 140 wa TLP Chadema. Luhavi asema hizi ni salamu kwa wapinzani. Ukurasa wa 3 ni kuhusiana na Lembeli kugombea ubunge Chadema. Wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akidai chama hicho hakitapokea makapi kutoka Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Kahama James Lembeli ametangaza kujiunga na Chadema. Lembeli aliyetumikia jimbo la Kahama kwa miaka 10 kuanzia 2005 hadi 2015 kupitia CCM alitangaza kujiunga na chama hicho jana mjini Dar es Salaam na kwamba atagombea ubunge kwa jimbo hilo kupitia chama chake kipya. Polisi wakamata silaha hatari Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limekamata silaha mbalimbali zikiwemo bunduki 4, risasi 153, mabomu na nyaya za milipuko wakati wa msako maalum uliofanywa mwezi mzima. Mbunge CCM afariki dunia ni taarifa pia ambayo ipo ukurasa wa 3. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mariam Mfaki amefariki dunia katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Mariam mwenye miaka 68 alifariki dunia jana hospitalini hapo alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani. Taarifa ya huzuni hiyo ikisema mbunge CCM afariki dunia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mariam Mfaki. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lembeli aimwaga CCM, hamia Chadema, asema amechoshwa na rushwa mizengwe. Magufuli apigwa zengwe zito CCM, lakini michuano mkali kura ya maoni Chadema ni taarifa pia ambayo ipo hapa kurasa wa mbele. Kura za maoni ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zimeshika kasi huku matokeo ya awali yaliyotoka kwa baadhi ya majimbo yakionyesha mchuano mkali kwa wagombea, wakati baadhi ya wagombea wakicheka. Ni taarifa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Nikielekea ukurasa wa pili, Lembeli aimwaga CCM ni taarifa ambayo imeandikwa kwa urefu kidogo ikizungumzia Lembeli ni nani, lakini pia Kubenea amwangua Mnyika. Mwanahabari nguli ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Hali Halisi Publisher Limited Said Kubenea jana amerejesha fomu ya kuwania ubunge wa Ubungo huku akimwomba mbunge wa jimbo hilo John Mnyika kwenda kugombea katika jimbo jipya la Kibamba.
Kubenea ambaye anawania nafasi hiyo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema ni vyema Mnyika akaenda Kibamba, kwani Ubungo ameshafanya mambo mengi ya kimaendeleo. Mchuano mkali kura ya maoni ni taarifa pia ambayo ipo ukurasa wa 3 wa gazeti hili, lakini ukurasa wa 4 CCM Tarime watongana Makonde, na ukurasa wa 5 Magufuli apigwa zengwe zito CCM. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Niende moja kwa moja kwenye gazeti la Majira, mtazamaji, gazeti huru la kila siku. Ubunge CCM waibua mapya, wagombea watakiwa kulipia zaidi ya milioni 7. Ni gharama za mafuta, chakula, karatasi na posho. Waliopita ubunge kura za Chadema ni hawa, wanapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini tunaambiwa pia mbunge wa CCM afariki dunia, ni taarifa ambayo pia nimekwisha kusomea katika magazeti mengine. Lembele ajiunga Chadema kutetea ubunge Kahama mjini, atoa tuhuma nzito. Lakini ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira kuna picha hapa ikionyesha JK akipewa cheti joho la udaktari wa heshima na UDSM. Inaonyesha makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akimkabidhi Rais Dr. Jakaya Kikwete cheti na shahada ya heshima ya udaktari wa sheria Doctor of Law Honoris katika hafla fupi ya kumkabidhi Rais joho na cheti iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Nikielekea kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa wa pili ni habari za kimataifa, lakini ukurasa wa 3 ushirikina kwa walimu mapya zaidi yaibuka. Ni habari kutoka ni habari ambayo imeandikwa na Masau Bwire. Walimu 4 kati ya 6 wa shule ya msingi na Mbazi iliyopo wilaya ya Bunda mkoani Mara waliokimbia katika shule hiyo baada ya kufanyiwa vitendo vya kishirikina na kutishiwa maisha wamerudi shuleni hapo kwa shinikizo la mwajiri wao. Wakizungumza na gazeti hili jana, walimu wao walisema pamoja na kurudi shuleni hapo hawana ari ya kuendelea kufundisha na kukaa kijijini hapo, hivyo walipoingia darasani walichokifundisha hakiwezi kuwa na matokeo mazuri kwa wanafunzi. Walio